Maamuzi hayo ya kamisheni ya kukabiliana na maafa yanafuatia ukaguzi uliofanyika na kugundulika kuwa eneo hilo ni hatarishi kutokana na kuwa karibu na barabara kuu na pia kuwa karibu na eneo linalotumika kwa shughuli za sikukuu la Zanzibar Park. Mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa Zanzibar, ndugu Makame Khatib Makame, amesema amegundua kuwa mfumo wa tahadhari na uokozi pindi inapotokezea mlipuko wa gesi zilizomo katika kituo hicho bado si salama.
Road, na kwa vile mlipuko huku akatoka akasema asubiri pale kwa ajili ya kufanyiwa evacuation. Hiyo ni moja kati ya changamoto. Lakini umetuambia kuna alarm system hapa. Ukiachana na alarm system, kuna vifaa gani vingine vya kukabiliana na maafa?
Akizungumza, meneja wa kituo hicho ndugu Ishaq Meja amesema watajitahidi kuirekebisha mapungufu yaliyojitokeza ili kuweza kuepusha na kukinga maisha na mali za wananchi walio karibu na eneo hilo, ambapo pia wametakiwa kutoa elimu kwa wakazi wa hapo.
Tumepata input fulani ambazo zitasaidia katika zile sehemu ambazo tuna mapungufu kuweza kuimprove, ili mradi tu kuweza kukabiliana na endapo kama majanga yatatokea. Kwa hiyo mi sina mengi, napenda tu kutoa shukrani zangu kwa wadau wote ambao wamehusika, na nachoahidi ni kwamba yale mambo ambayo tumeshauriana tutayafanyia kazi, yale ambayo tunayaweza sisi hapa tutayafanya, na yale ambayo yatakuwa yafike mbele yatafika, ili kwa ajili ya kufanyiwa kazi.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.